Ulemavu au mtu kuwa na ulemavu, hakuna mtu hata mmoja anayepanga kuwa mlemavu au kuwa na ulemavu. Ulemavu unakuja kwa kuzaliwa. Mwingine amepata ulemavu kwa maradhi, mwingine amepata ulemavu kwa ajali. Na ulemavu kwa tafsiri rahisi ni hali ya mtu kuwa na uwezo mdogo wa kutekeleza majukumu yake au shughuli mbalimbali kutokana na changamoto za kiakili, kimwili na kiafya. Kwa vyovyote vile, kwa kuwa hakuna mtu hata mmoja anayepanga kuwa mlemavu ama ambaye angetamani kuwa mlemavu, na kwamba ulemavu unaweza kutokea wakati wowote kwa binadamu mandhari yu hai. Ndio maana Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Maanake ni kwamba tunapozaliwa tunaendelea kuumbika mpaka utakapokufa, basi wewe utakufa ukijulikana hali yako. Na kwa sababu hiyo, yeyote wa namna yoyote, wa kimo chochote, wa cheo chochote, wa namna yoyote unayemjua, anaweza kuwa mlemavu wakati wowote kama inaweza kutokea. Na kwa sababu hiyo, nataka kutumia jukwaa hili kuwakumbusha watu wenye ulemavu nchini kwa kwenye jambo la ulemavu hapa nchini, ama serikali yenu inatambua kuwa ni jambo ambalo ninyi ni binadamu muhimu kwenye jamii yetu na watu ambao mnastahili heshima yenu. Na ndio maana siku kama ya leo tunaiadhimisha, si kwa sababu ya kushangilia ulemavu, lakini kutambua kuwa watu wenye ulemavu ni binadamu kama binadamu wengine, wana uwezo tena kuliko watu wengine wa kawaida. Siku kama ya leo ni siku tunakumbushana kuwa wote tunaosafiri juu ya ardhi, mtu yeyote anaweza kuwa mlemavu wakati wowote, na kwamba ulemavu wa mtu usigeuze kuwa chanzo cha yeye kubaguliwa, kunyimwa haki zake. Tumeambiwa kwenye takwimu tulizonazo katika nchi yetu zaidi ya kaya 110,000 zinaishi na watu wenye ulemavu ndani ya nyumba hizo. Watu wenye ulemavu kwenye nyumba hizo wanatofautiana kutoka kaya moja hadi nyingine. Siku kama ya leo tuitumie kukumbusha kaya zenye watu wenye ulemavu na zile ambazo zitapata watu wenye ulemavu kuanzia leo. Kwa watu wenye ulemavu ni watu wanaostahili heshima, tena wanahitaji kusaidiwa mahali ambako hawawezi kwa sababu ya changamoto za viungo vya mwili yao.